Mwongozaji wa video za muziki hapa nchini Tanzania, Khalfan Almandro, amezikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam Jumapili hii, ambapo mazishi hayo yamehudhuriwa na watu mbalimbali, wadau tofauti tofauti wa muziki, ndugu jamaa na marafiki, wasanii kama Diamond Platnumz, Fid Q, Shetta, Hemedi PhD, Moni Central Zone, pamoja na wengi sana ambao pia amewahi kufanya nao kazi, madirekta wenzake kama kina Kenny, Hans Khan ambaye ndo alikuwa mstari wa mbele kabisa katika mazishi, pamoja na watu wengine. Sasa alifariki dunia usiku wa kuamkia Jumapili hii wakati alipokuwa amelazwa Moi, na hii ni kutokana na kupata stroke kwenye mguu wake na mkono wa kulia, lakini pia damu kuvilia kwenye ubongo na kushindwa kuongea pamoja na kula. Na hii ilitokea ghafla tu kwa sababu jioni hiyo siku alikuwa anafanya video na Joh Makini, na Joh Makini baada ya masaa mawili akaja kupigwa simu baada ya kumaliza kushoot kwamba jamaa ameanguka tu na amepata shida hiyo. Pale katika mazishi hayo, Hanscana ambaye ni rafiki yake na wametoka pamoja katika fani hiyo ya kuongoza video, alisema kwamba Khalfani ameacha mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 5, lakini pia mke wake ana ujauzito wa miezi 7. Ameeleza kwamba Khalfani ndo alikuwa kila kitu kwa familia yake, kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa familia yake kumpoteza Khalfani. Basi hivyo ndivyo ambavyo mwenzetu amepumzishwa, na huu unakuwa ni msiba mpya kabisa katika tasnia hii ya burudani na masuala ya media baada ya Zuchu, lakini pia kifo cha director mwingine ndani ya miezi kadhaa tu baada ya Nisha ambaye walikuwa wanafahamiana pia hawa kufariki dunia.
Chuma singetoka hapo.
Basi ningeadjust nyuma hapo ili wageuze. Mitatu nyuma. Jamani mkutane mgebana hapa hivi.
Kuhudhuria maziko haya, hii ni ahadi ambayo kila mmoja wetu tamkuta, na ikiwa kila mmoja wetu tamkuta, kila safari ina matayarisho. Unaposafiri kuelekea wapi wapi, unajitayarisha. Na maisha ya akhera vile vile kuna matayarisho ambayo ya kujitayarisha ambayo kila mmoja wetu anajua. Fahamu kwamba hii dunia walikuwepo tuliokuta, waliokuwepo wakaondoka kwa wenzao, wakaondoka kwa wenzao, wakaondoka kwa tuachia sisi, na sisi tuondoka kwa mtindo ule ule. Na kadri miaka inavyokatika na miezi inavyokatika na masiku yanavyokatika, pia umri wa binadamu unazidi kukatika. Kila kunapokucha mwanadamu anazidi kusogelea kaburi lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa siku alionekana akizika kama hivi, kisha akasema kwamba limithli hadha fa'iddu, kwa mfano huu jiandae. Maana kwa mfano huu na sisi tujiandae, na hakuna maandalizi mazuri zaidi isipokuwa ni kushikamana na kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema kwamba fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa, jiandaeni na maisha ya akhera. Hakuna maandalizi ya sawasawa isipokuwa kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kauli thabiti yetu huyu.
Amina.
Allahumma thabbit qawli thabit. Allahumma thabbit qawli thabit. Allahumma ij'al ثوابه روضة من رياض الجنة ولا غباره ولا النيران. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iwapiwa wanatushukuru sote ambao tumeacha shughuli zetu tukawakimbilia kuja kumzika ndugu yetu huyu. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuja kwenu na kushikamana nao katika maziko haya, basi Mwenyezi Mungu atakulipeni kile kilicho la kheri, isipokuwa tu wale ndugu wa karibu. Rudi tena kule kule, wapi Mikocheni Sultan, wapi Kunduchi, wale ndugu walikuwa karibu au waliotaka kutoa pole, basi pelekee kule wapi Kunduchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa hatutokuwa na matanga, ila kama ukitaka kuwaona wafiwa nyumbani kwake ni Kunduchi, unaweza ukanifikia mimi nikakutumia direction ukafika pale. Marehemu ameacha mtoto wa miaka 5 na mke ambaye ni mjamzito wa miezi 7. Hivyo. Na yeye kwao ndo baba ndo mama. Unajua maisha yetu entertainment. Ndo hata ilitokea tatizo tukafungua group tukachangishana. Tunashukuru sana kwa michango yenu ya hali na mali, lakini Mwenyezi Mungu ndo alipanga njia hii. So ulimpenda, amempenda zaidi. Hivyo.
Inshallah.
Nashukuru bwana.
Get in the know, come on and get the